Bana, hizi ni ngoma ambazo zimetazamwa mwaka 2024 na mashabiki wengi zaidi, Komasava ikiwa inaongoza. Bana, namba 2 ikiwa basi ni ngoma ya kwake Diamond Platnumz Mapozi ambayo mpaka kwa hivi sasa ina views milioni 24.5. Lakini namba 3 ikiwa ni ngoma ya kwake Nandy The African Princess ikiwa na views milioni 19.8, ambako Alikiba humo ndani alicheza kama Pele, Nandy kama Pele, hivyo kwa pamoja vikawasababishia wawili hao waweze kupata views wengi kwa mwaka 2024. Lakini pia namba 4 ni ngoma ya kwake Ibra ambayo inaitwa Zarau. Ngoma hii humo ndani ya Harmonize alishirikishwa, lakini pia ngoma hii ilitoka Februari 23 na mpaka kwa hivi sasa ngoma hiyo ipo trending, nyimbo namba 32 top music video. Bana, Jux kupitia ngoma yake yani Siulizwe mpaka kwa hivi sasa imezidi basi kuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya poa kwa mwaka 2024 kupatikana kwa views wengi zaidi. Itambulike kwamba Jux ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa hana tetesi mbaya sana zaidi, tofauti na ile ya kuachana na mwanamke yule aitwaye Vanessa. Mpaka kwa hivi sasa mwanaume huyu amekuwa akipiga pesa nyingi sana kupitia ngoma zake ambazo amekuwa akiziachia mara kwa mara, na mafanikio yake yanazidi kuonekana siku hadi siku, kulingana na kwamba kwanza kabisa ni mfanyabiashara wa nguo, pili ni mfanyabiashara wa mziki, tatu anajua kutarget mziki, nne ni moja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa kwa mwaka huu anaenda kufunga ndoa na mwanadada kutoka katika nchi ya Nigeria, ikiwa ni kama ishara kubwa sana kwake mwamba huyu kuweza kukamilisha lile agano basi la kumweka mwanamke ndani. Basi namba 6 basi ni kupitia ngoma yake Mwamba katika albamu ya Therapy ambaye mwamba huyu anaitwa Jay Melody. Kupitia ngoma hii basi ya Baridi, Jay Melody ameweza kupata views milioni 12. Ngoma hii ilitoka Februari 29 mwaka 2024 mpaka kwa hivi sasa ina views milioni 12, likes 54,000 katika mtandao huo wa YouTube, ikiwa ni moja kati ya video ambayo imempa mafanikio makubwa sana. Lakini pia bila kumsahau mwanamke anayependa kusema kwamba siji endapo atapewa pesa ya nauli na vitu vingine vijavyo. Basi mimi nadhani kwamba Zuchu katika hili imeweza kumpa mafanikio makubwa kwa mwaka 2024 kupitia ngoma hii, basi imeweza kumpa namba ambazo basi yeye mwenyewe binafsi nafikiri kwamba amekuwa surprised au ameshukuru sana, kwa sababu katika lebo ya WCB ni moja kati ya mwanamke ambaye ana jitihada kubwa sana hususan katika kuhakikisha kwamba mziki wake unawafikia mashabiki zake kulingana na staili na mwenendo wake ambao anautumia kupitia ngoma hizi mbalimbali. Siji imekuwa ni moja kati ya ngoma kali sana kwa mwaka 2024. Lulufemi imekuwa ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa Juma Jux na Diamond Platnumz kwa mwaka 2024. Sasa Lulufemi kupitia mwaka 2024 Diamond Platnumz alirukia, lakini ngoma hii imezidi kufanya vizuri katika mtandao huo wa YouTube, na mtandao huo umekuwa ni moja kati ya mtandao ambao haujamwacha Jux. Kama unavyojua, Nisiulizwe ni moja kati ya ngoma ambayo imekamata chati nzuri kwa mwaka 2024, lakini pia ngoma yake ya Lulufemi na Diamond Platnumz bado inazidi kuonekana ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri katika mitandao mbalimbali. Sasa Lulufemi mpaka kwa hivi sasa imeweza kushika namba 8, ina viewers milioni 10,800,000. Maana hiyo ni moja kati ya kitu kizuri zaidi kwake Juma Jux, na mafanikio haya basi yanaashiria kitu chema zaidi kwa miaka mingine ijayo. Nafikiri kwamba kwake Juma Jux sitakuwa na la ziada. Ngoja tuone kwa mwaka huu itakuwaje, kwani ametarget mwezi wa pili kuna ngoma inakuja. Bwana, huyu ni Sarafina ambaye mwanadada huyu kupitia ngoma zake nyingi sana zimeweza kumpa jina na zimeweza kumpa mafanikio makubwa sana hata kwa mwaka huu 2020, mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025 amezidi kuonekana kwamba ni mwanadada ambaye anaweka jitihada kwenye kazi zake na ni mwanadada ambaye amezidi kuonekana kwamba ana nguvu kubwa sana katika soko hili la muziki, kwani amepokea support kutoka kwa Harmonize kupitia ngoma yake, lakini pia ngoma yake ya TTT imeweza kukamilisha milioni 10 views katika mtandao huo wa YouTube. Basi tumalizie na Sensema ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo imependwa zaidi kwa mwaka 2024. Hii ni ngoma ambayo Harmonize alishirikishwa na Rayvanny Vanny Boy, lakini japokuwa kulikuwa kuna mvutano wa hapa na pale kati ya production pamoja na Rayvanny kwa kile ambacho kimeweza basi kutokea. Sasa je, ngoma hii imeweza kuleta mafanikio kwa namna nyingine tena kwa mwaka 2024? Basi mimi nafikiri kwamba kwa milioni 10 hizi ambazo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuzipata kwa kumshirikisha Harmonize ni mafanikio makubwa sana kwa mwaka 2024, na mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.